Amecheza michezo kadhaa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini atakutana na Al Ahly Tripoli ambayo imesheheni na watu wakina Mabululu, unaona ni wachezaji ambao wanacheza national team ambao wameperform katika michuano ya AFCON. Tutumie performance ambayo imeonekana katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambayo mechi mbili ambazo mnyama amecheza, watu wengi baadhi wameonekana kubeza, hasa watani zao wakisema kwamba hawajakutana na kipimo sahihi. Tabora walikuwa wachezaji wengi hawapo, hawana vibali. Fountain juzi wanasema wametamba kwa sababu wachezaji wengi pia nao hawakuwa na vibali. Ulivyomtazama mnyama alivyocheza na swala la mentality, mnyama kwenye michuano hii anakuwa kama amezaliwa upya. Unamuona mnyama wa aina gani katika msimu huu kwenye kombe la shirikisho? Anaweza akatolewa labda mapema ama anaweza kuendeleza ule moto wake?
Yeah, mimi nakubaliana na watu wanaosema of course kwamba mnyama kwenye hizi mechi mbili za ligi hajakutana na top top teams, si ndio? Tabora walikuwa muda mrefu walikuwa wanahangaika na kufungiwa namna ya kutoka kwenye bani ambayo walikuwa nayo na FIFA, si ndio? Singida Fountain hivyo hivyo, si ndio? Singida wamecheza, wale foreign players hawakuwepo, si ndio? Kwa hiyo mimi nakubaliana na watu wanaosema kwamba ni kweli Simba hajakutana na timu ambazo ziko proper, si ndio? Lakini ambacho tunasahau ni kwamba hata timu dhaifu, si ndio? Una jukumu la kuifunga. Kwa sababu kwani ni mara ngapi kwenye football huwa tunasimulia timu ambazo hazipewi nafasi huwa zinashinda mechi, si ndio? Underdog, stori za underdog kwenye football ni kitu cha kawaida sana. Tumekutana nazo mara nyingi sana.
Sahihi.
Timu hauipi nafasi inakwenda kwenye mechi inashinda. Kwa hiyo pamoja na hizo timu kuwa dhaifu, si ndio? Lazima kwanza pia tuwasifie Simba kwa kutimiza wajibu wao. Umeelewa? Na mimi hasa ambacho nakiangalia kwa Simba, siangalii aina ya timu ambazo wanacheza nazo, si ndio? Naangalia namna ambavyo timu ina behave kiwanjani, si ndio? Nimezungumza sana kuhusiana na confidence yangu kwa mwalimu Fadlu kwamba eventually atairudisha Simba kule ambako ilikuwa, si ndio? Kwa nini nimekuwa nikizungumza hivyo? Kwa sababu ya kanuni ambazo naona anazitumia kwenye kuhakikisha kwamba timu yake inapata ushindi. Sawa.
Kanuni zipi hizo kwa uchache?
Yes, hizi ni kanuni ambazo zinatumiwa na timu kubwa, si ndio? Kwenye mpira ambao unachezwa mwaka 2024, hizi ni kanuni ambazo timu kubwa zinatumia, na ilikuwa ni kilio cha muda mrefu, sawa, cha mashabiki kuona Simba inacheza hivi, si ndio? Kwamba Simba ina dominate sana mpira, si ndio? Ile lunyas inaonekana, si ndio? Lakini Simba sasa hivi ukiona haidominate mpira tu peke yake, lakini pia wanamdominate mpinzani,
Ndio.
si ndio? Wao wanadominate mpira lakini wanamnyima mpinzani kukaa na mpira muda mrefu. Sawa. Kitaalamu wanasema pass per defensive action, PPDA. Yaani unaruhusu mpinzani apige pasi ngapi kabla mpira hamjarudisha kwenye himaya yenu, si ndio? Msimu uliopita hiyo ilikuwa changamoto sana kwa Simba. Off the ball Simba ilikuwa moja kati ya timu za hovyo kabisa. Umeelewa? Wachezaji kilometers ambazo walikuwa wanakimbia msimu uliopita ilikuwa ni kilomita kidogo sana, si ndio? Na hawa ni wachezaji ambao timu ilikuwa inawategemea. Lakini nenda kaangalia sasa hivi timu kilometers ambazo wachezaji wanakava kiwanjani, kaangalia kilometers ambazo yule Mavambo anakava kiwanjani, Jean Charles Ahoua, si ndio? Ile intensity ya timu kurejesha mpira kwa haraka, si ndio? Sasa hizi ni principles ambazo timu kubwa duniani ukiangalia zinavyocheza wanazitumia hizi, wanamiliki mpira lakini hawakupi nafasi, hawakupi wewe muda mrefu wawe kumiliki mpira. Hizo ndio namna ambavyo timu kubwa zina behave. Sasa Simba msimu uliopita ilikuwa ni timu nzuri to the moment timu inamiliki mpira. Ikipoteza mpira ilikuwa poa. So achana na udhaifu wa Singida Fountain, achana na udhaifu wa Tabora, si ndio? Lakini hizi kanuni unaona kama ni kanuni ambazo zitairudisha Simba kule ambako Kila mtu alikuwa anategemea Simba iwepo.
Kuna jamaa wangu mmoja bwana anaitwa William Gosam, lakini ni mshabiki wako sana. Uliwahi kuposti andiko kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Kwa michezo ambayo alicheza ukasema bwana Jean Charles yani sio kama ambavyo watu walitarajia au sio mchezaji wa kiwango hicho. Na aliweza kunipigia mimi simu akaniambia bwana, kwenye hili napingana na mzee wa Jambia. Nimekutana na wewe. Jean Charles Ahoua amecheza mchezo juzi hapa mwingine akionekana kubadilika zaidi au kuwa form zaidi, kwa maana katika michezo miwili ambayo amecheza takwimu zake zinambeba, akitoa assist 3 unaona goli 1 akishiriki, lakini kwenye magoli 7 ambayo Simba ameshinda yeye akihusika kwenye magoli 5 moja kwa moja. Na namna ambavyo jinsi alivyocheza juzi, unaweza kumzungumzia vipi ukikompare na lile andiko lako ambalo uliandika before, lakini performance yake ya juzi pia?
Yeah, na lile andiko kuhusiana na Charles Ahoua ambacho mimi nilikisema, mimi binafsi sikumuona kama ni mchezaji mbaya, lakini nikasema ambacho napaswa kuongeza kwenye gemu yake ni kusimplify mchezo, kufanya mchezo uwe rahisi. Unajua yeye ni playmaker. Sasa playmaker ukianza kucomplicate vitu, unakaa sana na mpira pasipokuwa na sababu ya msingi, mara nyingi unakuta hata kazi wako nafasi nzuri ya kupasiwa, wewe bado umeng'ang'ania mpira mguuni. Hiyo imetokea sana mechi dhidi ya Tabora. Umeelewa? Lakini mechi ya Singida Fountain unaweza kuona alikuwa anachia mpira haraka, si ndio?
Fountain.
Angalia hata assist ambazo alikuwa amezitoa, angalia bao, ametengeneza bao la Valentino, fantastic pass, si ndio? Ametengeneza bao la Balua. Ule mpira ni kama aliweka na mkono, unajua eh? Wakia Balua kichwani. Usimuelewa. Yes, kwa hiyo ni hiyo ilikuwa inakosekana kwenye game yake, na mimi nilikuwa naona ilikuwa inakosekana kwa sababu pengine confidence yake kidogo ilikuwa chini. Unajua confidence ni element kubwa sana kwenye mchezaji kufanya vizuri au mchezaji kutofanya vizuri. Watu wengine hiyo element wanaichukulia kama poa poa, si ndio? Kwa hiyo nafikiri confidence yake imeanza kurejea, lakini kuna shida nyingine ambayo unaiona Jean Charles Ahoua. Changamoto nyingine ambayo mimi naiona ni watu wanamlinganisha na
Chama.
maybe the best playmaker kuwahi kutokea kwenye historia ya Simba, Chama Clatous, si ndio? Sasa watu wanafanya hizo comparison, yaani wanamuona Jean Charles Ahoua wanamuona kwa Chama, si ndio? Kwa hiyo akifanya yes, wanavalisha viatu vya Chama.
Wanampa viatu vya Chama.
Kwa hiyo akifanya hizo comparison wanaona mbona kama sio Chama, si ndio? Lakini mimi ninachotaka kuambia ni kwamba yupo na kutakuwepo na Chama Clatous mmoja tu duniani, si ndio? Yaani hakuna Chama mwingine, yuko Chama Clatous. Lakini pia Jean Charles Ahoua yuko yeye vile alivyo peke yake, si ndio? Na mwalimu anachokitaka kwa Jean Charles Ahoua pengine sikitake kwa Chama Clatous, si ndio? Simba kwa sasa inavyocheza pengine Chama asingeweza kupata nafasi kwenye timu
Kwa nini? Kwa nini asingeweza kupata nafasi Clatous Chama?
kwa sababu kwa sasa unavyoona Simba inavyocheza, pengine the best playmaker sio mchezaji, sawa? The best playmaker kwa sasa wa Simba ni system, ni muundo, ni namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo timu ina press, sawa, namna ambavyo timu inaushinda mpira haraka kwenye maeneo hatarishi. Kwa Simba wana press juu, wakisha kupress, wakisha kuchanganya, ni hatua chache kwenda kwenye goli la timu pinzani, inapigwa pasi moja umefungwa. Umeelewa? Sasa Chama Clatous angeweza kuwa na hiyo work rate ya kuwin mpira juu haraka. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo nafikiri watu waiondoe, wasimtazame Jean Charles Ahoua kwenye sura ya Chama Clatous. Hawa ni wachezaji wawili, watakuwa wanakosea sana.
Watakuwa wanakosea sana.
Hawa ni wachezaji wawili tofauti. Sawa. Chama angeweza kuleta kitu chake, lakini kwa Simba hii pengine asingeweza kufit in kama ambavyo Mwalimu anaona kitu ambacho anakipata kwa Jean Charles Ahoua.
Ahmed Ally bwana aliandika andiko lake leo kwenye Instagram akisema zimechezwa mechi raundi mbili mpaka sasa hivi, mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, lakini hapajakuwa na makosa ya ubinadamu ya waamuzi. Lakini kuna timu zikicheza utaona kuna makosa ya ubinadamu. Ehe, hapo kaishia hapo andiko lake. Kwenye andiko lake kitu gani ambacho wewe unaweza kusema kuhusiana na waamuzi? Maanake timu zisizocheza ni chache ikiwemo Young Africans, Azam, bila shaka atakuwa amezilenga hizi.
Ahmed unajua ni mkorofi. Ahmed Ally ni mkorofi. Ya, lakini kama sofa ligi imechezwa kwenye raundi ambazo imechezwa raundi mbili kwa baadhi ya timu na hatujaona makosa ya kibinadamu, kusema kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi ambacho naamini haiko timu duniani ambayo haijawahi kunufaika na makosa ya kibinadamu ya mwamuzi. Haipo duniani. Sizungumzie kwenye ligi ya NBC. Duniani haiko timu ambayo haijawahi kunufaika na makosa ya binadamu. Simba wameshanufaika, Yanga wameshanufaika, Azam wameshanufaika. So kila mtu ananufaika.
Hata kuumizwa pia.
Hata kuumizwa pia, yes. Hata kuumizwa pia wameshakuumizwa na makosa ya kibinadamu. Umeelewa? Kwa hiyo na ndio maana wenzetu wamekwenda mbali, wame introduce teknolojia kwenye mpira. Si ndio? Nafikiri kama vitu vikaa sawa sawa, tutaanza kwenda kuona hiyo introduction ya mechi chache, kuona teknolojia ya VAR inatumika kwenye mchezo. Hiyo yote ni katika harakati za kupunguza haya makosa ya binadamu, ingawa na yenyewe ina changamoto yake. Kwa sababu VAR unajua sio automatic machine. Bado utashi wa mwamuzi haujaondoka moja kwa moja. Bado mwamuzi ana nafasi kubwa sana ya kuamua. Nakumbuka msimu uliopita, msimu wa nyuma yake, Arsenal tulinyimwa bao la wazi mechi dhidi ya Brentford. Sawa. Yes, Ivan Toney alikuwa yuko offside, akapiga chuma ya kusawazisha. Mwamuzi kwenye VAR ambaye alikuwa na jukumu la kujua hii ni offside au sio offside. Baadaye alivyoulizwa akasema alisahau.
Do.
Yaani ametoka nyumbani akamwambia wife naenda kazini. Umeelewa? Wife naenda kazini. Sawa. Bwana, kazi yako nini? Kazi yangu ni kwenye VAR. Kwenye VAR, kwenye cooperative VAR.
Kuwapaleti.
Kwenye VAR wewe kazi yako unafanya nini? Kazi yangu ni kujua huyu yuko offside au hiyo tu. Yaani hiyo tu ilikuwa kazi yake. Yaani kasahau.
Na ndo analipwa mshahara.
Analipwa mshahara kwa kazi hiyo. Kasahau. Mechi moja moja, Arsenal kaangusha pointi.
Na kakosa ubingwa.
Anakosa ubingwa.
Kwa hiyo kwenye vitabu vyenu vya watu wa Arsenal mmemweka kwenye kumbukumbu.
Yaani yule mimi siwezi kumsamehe. Yaani katika watu ambao siwezi kuwasamehe ni yule mwamuzi. Umeelewa? So hiyo lazima pia tuweke kwenye akili kwamba VAR sio kwamba inakuja lakini tunategemea kama itakwenda kupunguza kwa kiasi fulani. Yeah.
Tumalize bwana na hili kabla tujaja kwenye jezi. Bwana mwanao Mecky Maxime amesema sasa inabidi sasa hivi wachambuzi mwanze kuchambuana. Bwana Meki aliniagiza akasema mnabidi mwanake kuna watu wengine wachambuzi wengine wamepauka.
Sasa wewe chumvi ya mawe, mimi nimepauka.
Amesema baadhi wengine wamepauka. Kwa hiyo nyinyi msiopauka mwanze kuwachambua ambao wamepauka. Na nyinyi mwanze kwenda BBC.
Unajua Meki bwana. Meki ni jamaa yangu, unajua ni jamaa yangu, lakini ni burudani. Burudani kumsikiliza Meki akizungumza. Huyo Meki wakati mwingine anazungumza, anasema speaking his mind. Yeye anazungumza kinachomjia kichwani. Umeelewa? Kwa hiyo okay, sawa, ni motivation. Unajua akisema watu waende BBC, mimi nafikiri hamaanishi exactly kwamba watu wote tuende BBC, lakini anataka kuona wachambuzi wanafanikiwa. Mimi ndo tafsiri ambayo nimeiona.
Sahihi kabisa.
Unaelewa? Kwa sababu haiwezekani wachambuzi wote ambao tuko nchi wote tukaenda BBC. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
Umeelewa? Lakini mimi tafsiri ambayo nimeiona, Meki anawish Wachambuzi tufanikiwe. Yaani kama kuna wachambuzi wengi wamepauka, sasa hiyo mipauko ipungue.
Ayo, kwa mfano wewe nani mmoja ungemchambua hapa haraka haraka?
Amekapauka.
Hasa kupauka yani siku kwamba alisema mchambuane, maana kuna mambo mengi ya kuchambuana.
Yaani sasa kuchambuana yani kivipi yani? Yaani kwamba
Yote unaumweza bwana, mimi nataka nimchambue mchambuzi fulani. Sasa ndio ingekuwa hivyo.
Kwamba huyo mchambuzi kapauka, si ndio? Che bwana.
Nani? Chazabelia.
Wewe kama una vita na mwandamizi mwambie tu. Wewe kama una vita na mwandamizi Charles Abel Kisu.
Na unaiweza nongo.
Na unaiweza nongo. Wewe endelea. Wewe endelea. Mimi wala hiyo vita sitaki. Charles Abel Kisu ni comrade.
Ana baya.
Sasa mimi nikianza kumchambua comrade hapo nimwambie kapauka, nitakuwa najivunjia.
Utakuwa unajivunjia.
Nitakuwa
Bwana, tuzungumzie uzi wa Fountain Gate. Unauonaje kwa namna ambavyo ulivyo? Watu wengi baada ya kucheza mechi dhidi ya mnyama Simba Sports wameizungumzia, wamesema matilio yake, lakini na namna ambavyo designing yake imefanyika, watu wengi wameonekana kuvutiwa nayo. Tukasema bwana yuko mzee wa Jambia hapa atatuambia yeye ni mtu bwana kuvaa jezi. Arsenal nyinyi ndo vitengo vyenu hivi.
Sisi yani kombe la jezi Arsenal huwa tunachukua bila kupingwa. Yani kila msimu. Msimu kabla hujaanza tu kombe la jezi
Ubaya kwenye ligi.
Ubaya kwenye ligi.
Tena mwishoni, ndio mnamalizaga mwishoni. Kwanza mnaanza kwa kishindo.
Sema sasa da ndugu yangu dude ambalo tunashindana nalo Man City unajua. Man City. Lakini moja kati ya jezi nzuri ambazo nimeziona msimu huu. Quality ya hali ya juu sana. Hii ni quality ya jezi ambazo mara nyingi tumezoea kuona. Tunavaa jezi za nje. Sawa, ndo quality hii. Sasa imagine timu ya daraja la Fountain wana guts za kumiliki jezi kali kiasi hiki. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kusema kweli ni maendeleo makubwa sana. Sijaona jezi nyingine za timu za chini bado
Naona huku mpaka wana vivutio Tanzanite wameweka hapo
Shehe, hii jezi imesheheni. Kwanza yani jezi ni kali, lakini jezi imesheheni. Sawa. Sasa hao ni Fountain tu. Umeelewa? Ambao wanasema ni timu hizi za madaraja ya kati. Wanatoa jezi quality kiasi hiki, lakini ukiangalia namna ambavyo jezi imechafuka, unapaswa kuamini kwamba ligi yetu imepiga hatua na mpira wetu kwa kiasi kikubwa sana umepiga hatua. Umeelewa? Lakini ni moja kati ya jezi bora sana ambayo mimi nimeiona msimu huu. Jezi bora kabisa bila wasiwasi wowote.
Bwana mzee wa Jambia bwana, shukrani sana. Mimi nakubali sana ningekutana na wewe ndugu yangu.
Chumvi ya mawe.
Inabidi tupate trip moja.
Chumvi ya mawe. Kweli inabidi siku moja tusafiri. Yeah, tusafiri tu inshallah.
Haina noma. Bwana huyo ni Wilson Oruma mzee wa Jambia. Bwana moja kati ya wachambuzi ambao sasa hivi bila kumsikiliza basi hujasikiliza masuala ya michezo. Ameweza kuchambua mambo mengi sana kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, akikupa kwa ufundi zaidi na kufafanua namna gani ambavyo timu zote zinacheza. Especially hapo umemsikia akichambua wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Yeye ana imani na kocha huyu Fadlu Davids kwamba anaweza kairudisha Simba Sports kule kwenye ubora wake. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito obrigado. Joga Bonito Football. Fresh.